Bila shaka ujambo na ubuheri wa afya njema. Huu ni wasaa wa chakula cha ubongo. Karibu uweze kuambuambua mawili matatu, na mwisho wa siku, siku yako iweze kuwa njema na ya kupendeza kabisa. Karibu uongeze kitu kipya kwenye akili yako. Leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kuletea listi ya dini 10 zenye waumini wengi duniani. Naam, hii ni listi ya dini 10 zenye waumini wengi duniani kote. Najua wajua labda kuna dini mbili tu, Ukristo na Uislamu, lakini zipo dini nyingine kadha wa kadha. Sasa hapa kuna orodha ya dini kubwa zaidi zipatazo 10 na nitakusogezea pia idadi ya wafuasi wao. Hiki ni chakula cha ubongo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate mpaka tamati. Dini ambayo inashika nafasi ya 10 kwenye listi ya dini 10 zenye waumini wengi zaidi duniani ni dini iitwayo Taoism. Naam, Taoism ni dini ya China na ina wafuasi wengi nchini China, lakini idadi ya wafuasi wake duniani haijaweza kufahamika sana. Taoism au Daoism ni dini yenye falsafa ya Kichina inayojikita katika mafundisho ya Kitao, yaani Dao, ambayo inafuata njia ya mkondo wa asili wa mambo. Katika dini ya Taoism kuna msisitizo mkubwa wa kufuata mkondo wa asili wa mambo badala ya kujaribu kuyashinda. Yaani mambo kama yanakuja yanatokea, hakuna haja ya kujaribu kuyashinda. Dini hii inajulikana kwa mazoezi ya kiroho kama vile Tai Chi na inahimiza maisha yenye amani, usawa na ujumuishaji wa mwanadamu na asili. Hii ni dini ambayo imekamata nafasi ya 10 kuwa na waumini wengi duniani toka pale nchini China, inaitwa Taoism. Dini ambayo imeshika nafasi ya 9 kuwa na waumini wengi ni dini ya Shinto. Shinto ni dini ya Japan na ina wafuasi wengi nchini Japan, lakini idadi ya wafuasi wake duniani bado haijaweza kufahamika sana. Shinto ni dini ya asili ya Japan ambayo inazingatia ibada ya miungu ya asili, maarifa ya kiroho na heshima kwa wafu na mababu. Katika dini ya Shinto, maeneo ya asili kama vile misitu, mabonde na vijito vinaaminika kuwa na miungu au roho za asili, na ibada nyingi hufanyika katika maeneo hayo. Yaani katika maeneo ya asili, kwenye misitu, mabonde na vijito ndiko ambako waumini wa dini ya Shinto wanaabudu. Nafasi ya 9 toka nchini Japan, dini ya Shinto. Nafasi ya 8, dini yenye wafuasi wengi duniani ni dini ya Jainism. Jainism ni dini ya Uhindi na inakadiriwa kuwa na wafuasi wapatao milioni 4. Jainism ni dini ya kale inayotokea nchini India na inazingatia mafundisho ya kiroho yaliyotolewa na mwalimu maarufu anayejulikana Mahavira. Dini hii inasisitiza kanuni za kutokumwaga damu na ukomavu wa kiroho kama njia ya kufikia kutakaswa na kufikia hali ya juu ya utakatifu. Wafuasi wa dini ya Jainism wanajulikana kwa kujitolea kwao kudumisha amani na kutunza viumbe vyote pamoja na kuepuka kusababisha madhara kwa viumbe hai. Waumini wa dini ya Jainism chakula chao kikuu ni mboga mboga, hawali nyama wala kiumbe chochote kile. Jainism ina mafundisho ya kina yanayohusiana na nidhamu ya maisha, kujizuia kuwa na tamaa na ulafi na kujitolea kwa utakatifu wa maisha yote. Pia waumini wa dini ya Jainism toka pale nchini India wanaamini kwamba viumbe vyote hai vina roho, na kama vina roho basi viumbe vyote vinaweza kusikia maumivu, hivyo utakiwi kuvidhuru au kuviua kama vile ambavyo wewe hupendi kufanyiwa hivyo.
Waumini wa dini ya Jainism hawawezi kuua nzi ama kuua mende ama kuua sisimizi, yani hawawezi kufanya hivyo. Kuua mbu hawafanyi hivyo, wanaviacha. Wanaamini kwamba viumbe vyote viko na roho na unapoviua, unapovidhuru vinasikia maumivu. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya hivyo. Nafasi ya 8 toka pale nchini India, dini ya Jainism yenye waumini takribani wapatao milioni 4. Nafasi ya 7, hii ni dini ya Bahai. Dini ya Bahai ina wafuasi wapatao milioni 7 duniani. Dini ya Bahai ni dini ya kimataifa inayojikita katika amani, umoja wa dini na ushirikiano wa kijamii. Dini ya Bahai ilianzishwa karne ya 19, yaani mwaka 1863. Dini hii ilianzishwa na Bahaula huko nchini Iran. Hii ni moja ya dini zinazokuwa kwa kasi sana duniani, ukizingatia haina muda mrefu, ila ni miongoni mwa dini 10 zenye wafuasi wengi. Dini hii yapatikana huko nchini Iran, dini ya Bahai. Imani kuu ya dini hii ni kwamba Mungu ameleta ujumbe mpya kupitia manabii kadhaa, ikiwa ni pamoja na Abraham, Buddha, Yesu, Muhammadi na Bahaula na wengine wengi tu ambao wamepelekea maisha yawe hivi hii leo. Waumini wa dini ya Bahai wanaamini katika Mungu mmoja mkuu aliyeumba ulimwengu. Wafuasi wa dini ya Bahai wanathamini amani, haki za binadamu na kujitolea kwa maendeleo ya kiroho na kimwili. Wanaamini kwamba dini zote ni moja. Dini hii inaongozwa na mfumo wa utawala wa kidemokrasia na inasisitiza umoja wa binadamu na kuvumiliana miongoni mwa dini zote na tamaduni. Wanaamini dini yao inawapa uhuru wa kuabudu. Mfano, mtoto aliyezaliwa na baba Mkristo na mama Muislamu au baba Muislamu, mama Muhindu, moja kwa moja mtoto huyo ni lazima awe muumini wa dini zote mbili, dini ya baba yake na dini ya mama yake. Yaani kwa mfano, mtoto amezaliwa baba Mkristo, mama Muislamu. Wao kwa imani yao wanataka mtoto ajifunze dini zote za upande wa kila mmoja, ajifunze dini ya baba aijue vyema, na pia ajifunze dini ya mama aijue vyema. Yaani ayashike maandiko ya manabii wote toka dini zote, hivyo kupelekea kushika maandiko na mitume wa dini mbili tofauti, kwa sababu wao wanaamini mitume wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu bila kujali ni dini gani, na wanaamini ukifa mwisho wa siku utarudi kwa Muumbaji, yaani Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye mwenye dini zote duniani. Hiyo ni nafasi ya 7, dini ya Bahai. Dini ambayo imeshika nafasi ya 6 kuwa na wafuasi wengi duniani ni dini ya Judaism. Naam, Judaism ni dini ya Wayahudi na inakadiriwa kuwa na wafuasi milioni 14 hadi milioni 15 duniani. Judaism ni dini ya Kiyahudi inayotokana na mila ya Waebrania na inazingatia maandiko matakatifu ya Torati. Dini hii inamwamini Mungu mmoja tu na inaongozwa na maadili na mafundisho ya kiroho yaliyomo katika Talmudi. Ibada za Kiyahudi zinajumuisha sala, kusoma na kujifunza maandiko matakatifu, kuamini katika mitume wa Mungu na kusherehekea sikukuu kadhaa kama vile Pasaka. Pia jamii ya Kiyahudi ina jukumu kubwa katika kudumisha tamaduni zao na historia yao ya muda mrefu. Waumini wa dini ya Judaism wanaamini Masia aliyeahidiwa yuko mbioni kuja kuiokoa dunia dhidi ya maovu. Yaani wao wanaamini kwamba yule Masia bado hajaja. Yule Yesu ambaye alikuja akafa msalabani, akazikwa, akafufuka, hawaamini kama ndiye ambaye Mungu aliahidi kwamba atakuja.
Wanaamini kwamba yuko mwingine ambaye atakuja, yule hakuwa mwenyewe, yule ni feki. Na pia wanaamini kwamba taifa lao ni taifa teule mbele za Mungu. Wanaamini katika kwenda jehanamu na mbinguni kulingana na matendo yako. Hii ni dini ya Judaism, dini ya Wayahudi ambayo ina wafuasi takribani milioni 14 hadi milioni 15 duniani kote. Imeshika nafasi ya sita. Nafasi ya tano imekamatwa na dini ya Sikhism. Sikhism ni dini ya Uhindi na inakadiriwa kuwa na takribani wafuasi milioni 30. Waumini wengi wakiwa sehemu za Pakistan, Punjabu na wengi huwafananisha na Waislamu kwa namna ya vile ambavyo wanavaa na hata utamaduni wao, na mara nyingi hutembea na jambia, yaani panga jembamba refu mkononi. Naam, dini ambayo imeshika nafasi ya tano ni dini ya Sikhism. Hii ni dini ya kule Uhindi na inakadiriwa kuwa na takribani wafuasi milioni 30 duniani kote, na waumini wake wengi wakiwa sehemu za Pakistan, Punjab, na wengi huwafananisha waumini wa dini hii na Waislamu, maana hata uvaaji wao ni kama vile Waislamu na hata baadhi ya tamaduni zao ni kama vile za Kiislamu, na mara nyingi hutembea wakiwa na jambia, yaani panga jembamba refu mkononi. Sikhism ni dini ya Mungu mmoja iliyoundwa huko India karne ya 15 na mtu mmoja aitwaye Guru Nanak Dev Ji, ambaye siku moja akiwa anaoga mtoni alipotea ghafla na kujikuta akiwa na Mungu, na baada ya siku tatu alirudi eneo lile na kusema hakuna Uislamu wala hakuna Uhindu wala hakuna Ukristo, bali Mungu ni mmoja ambaye hana jinsia, hana familia, hana washirika, yaani yeye ni yeye pekee, na wafuasi wake wanaamini Mungu huyo huyo. Ndio ukienda kwenye dini nyingine anaitwa Allah, anaitwa Jehova, anaitwa Yawe, anaitwa Mungu, anaitwa Shiva na majina mengine mengi ya namna hiyo kulingana na dini husika. Na hivyo wao waumini wa dini ya Sikhism wanaona kwamba hakuna haja ya kugombana, haja ya kurumbana kwamba dini hii ndiyo bora. Wao wanasema kwamba hakuna haja ya kufanya hivyo, Mungu ni mmoja tu, isipokuwa twamuita kwa majina tofauti tofauti tu, lakini Mungu ni yule yule tu mmoja. Wao wanaamini katika usawa. Wanaamini kwamba hakuna kazi hii ni ya mwanamke au kazi hii ni ya mwanaume. Hapana, kwao wao ni usawa. Kila mtu afanye kazi kwa sababu wote tuko na uwezo sawa kiakili, wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja. Mwanzilishi wa dini hii yeye anaamini katika usawa. Anasema dini zote chanzo chake ni Mungu, hivyo hakuna haja ya kurumbana, kugombana, kuona huyu ni bora, huyu sio bora. Na katika dini hii kuna jina linaitwa guru. Guru maana yake ni mwalimu, na dini hii ya Sikhism ina walimu, yaani guru wapatao 10 ambao walikuwa wakifundisha mafundisho ya Sikhism. Imani kuu ya dini hii ni kumwamini Mungu mmoja, kuishi maisha ya heshima na kujitolea kwa jamii. Mwongozo wao wa kiroho na maadili unasisitiza usawa wa binadamu, haki na kutokuwa na ubaguzi wa kidini au kikabila. Hawaamini katika jehanamu, yaani motoni au mbinguni. Naam, dini hii wao ya Sikhism hawaamini kwamba kuna moto ama kuna kwenda mbinguni. Wao hilo hawaamini. Wao wanaamini kwamba binadamu akisha kufa huzaliwa tena kwenye mwili mwingine, ambapo Mungu ndio upanga urudi kwenye mwili upi au kiumbe gani. Hivyo wao wanaamini utakufa na kuzaliwa mpaka pale nafsi itakapochukuliwa na kurudishwa kwa Mungu. Yaani wao wanaamini kwamba ukifa leo hii utazaliwa tena katika mwili mwingine, sehemu nyingine. Hakuna mambo ya motoni, hakuna mambo ya peponi, hakuna. Ukifa baada ya muda utazaliwa sehemu nyingine huko ukiwa na roho ile ile, isipokuwa utakuwa hauwezi kujitambua.
Lakini dini hii ambayo imeshika nafasi ya tano, dini ya Sikhism, wanaamini majivuno na kujisikia wewe ndio wewe, hicho ndicho chanzo cha matatizo na tabu nyingi kwenye hii dunia. Wanaamini kwamba majivuno, kujisikia kwamba wewe ndio wewe, wewe ni bora kuliko mtu mwingine, hicho ndicho chanzo cha taabu nyingi na dhiki nyingi kwenye hii dunia. Mfano vita vya kidini, mfano kule Israel na Palestina. Wanaamini kwamba yote hayo ni kila mmoja anajihisi yeye ni bora kuliko mtu mwingine, na wanasema hiyo si sawa. Hii ni dini ya Sikhism. Majumba yao ya kuabudu, mtu yeyote, dini yeyote anaruhusiwa kuingia na kuabudu. Wanaamini kwamba wao Mungu ni mmoja na hakuna haja ya kurumbana. Hii ni dini nafasi ya tano yenye wafuasi milioni 30, ambako dini hii wafuasi wake wengi wapo sehemu za Pakistan na Punjab. Nafasi ya tano, dini yenye wafuasi wengi duniani. Dini ambayo imeshika nafasi ya nne kwa kuwa na wafuasi wengi ni dini ya Ubudha. Naam, Ubudha. Ubudha ulianzia nchini India na unakadiriwa kuwa na karibu wafuasi milioni 520 duniani kote. Ubudha ni dini na falsafa ya kiroho iliyoundwa karibu karne ya 6 nchini India na iliundwa na mtu mmoja aitwaye Siddhartha Gautama ambaye baadaye akawa akifahamika kama Buddha. Neno Buddha si jina bali ni cheo. Naam, neno Buddha si jina bali ni cheo. Ni cheo cha heshima chenye maana ya aliyeamka. Unaposikia Buddha maana yake ni cheo, cheo cha heshima, mtu ambaye ameamka. Katika Buddha humo kuna kiini cha imani ya Ubudha kwamba binadamu huishi kwa kawaida bila kutambua hali yake mwenyewe. Binadamu huhangaika na maisha yake huku na kule, hapa na pale. Mara nyingi binadamu anakuwa ni mtu asiyeridhika na vitu, ni mtu mwenye tamaa na kadhalika. Lakini huyu mtu mwenye tamaa, mwenye mahangaiko ya hapa na pale, huku na kule, asiyekuwa na shukurani, lakini akishapewa mafundisho ya Ubudha akayaelewa, anakuja kuamka. Na akishaamka sasa anakuwa ni Mbudha, yani mtu aliyeamka. Na akishaamka sasa anaanza kufuata misingi ya kuwa mtu wa kukubali hali yake, mtu wa kuridhika na hali ambayo yuko nayo, mtu wa kufurahia maisha ambayo yuko nayo, mtu wa kuacha vitu au fikra zinazoweza kumtesa au kuwatesa watu wengine. Ni mtu ambaye ataacha mabaya yake yote ambayo ameyafanya. Ni mtu ambaye ataanza kufanya mema na ataacha kuwafanyia mabaya watu wengine. Hawa ni waumini wa dini ya Ubudha. Wanaamini sana kwenye kalma, yaani chochote utakachokifanya sasa kitakurudia wewe mwenyewe hapo baadaye. Na wanaamini mtu akifa kama alikuwa ana kalma mbaya au matendo mabaya, basi atazaliwa tena katika mwili au kiumbe kingine kuja kuteseka tena duniani hapa bila ya kuwa na kumbukumbu ya maisha yaliyopita. Yaani, kama wewe uliishi hapa duniani ukafanya matendo mabaya, ukatesa watu, ukaonea watu, ulikuwa unafanya dhambi nyingi mno, ukifa utazaliwa katika mwili mwingine. Unaweza ukawa binadamu, unaweza ukawa simba, unaweza ukawa mbwa. Utakuja kwenye hii dunia kuteseka, kupata tabu, kutaabika. Labda ulizaliwa Marekani, ukawa mtu mbaya, mtu mwenye magomvi mengi, ushikiki, uambiliki, mkorofi wewe. Ukifa unazaliwa binadamu labda nchini Tanzania ama Somalia, unateseka huko wewe, unataabika huko wewe. Wanaamini hivyo waumini wa dini ya Ubudha. Na utaendelea kuishi hivyo ama utakuwa na mzunguko huo huko pia. Ukienda Tanzania, Somalia ama nchi nyingine yoyote ama popote pale, labda utakuwa mbwa au digidigi au vyovyote vile, utataabika na kuteseka. Ukifa tena unazaliwa tena sehemu nyingine, labda binadamu ama ngedere ama tembo, wherever, pia unataabika hivyo hivyo. Wanasema itakuwa hiyo hali ikijirudia mpaka pale ambako utazaliwa na kuanza kutenda matendo mema, kuwa mtu mwema, kuwa mtu mtakatifu, kuwa mtu muungwana. Sasa ukiwa mtu mwema, muungwana, mstaarabu, alafu ikatokea ukafa, basi roho yako sasa inakwenda mahali kupumzika, lakini sio mbinguni. Hautaweza kuzaliwa tena katika mwili mwingine, bali sasa nafsi yako kuna mahali na kwenda kupumzika, unatulia tuli, hauwezi kuteseka tena. Wanaamini hivyo, na hautaweza kurudi tena duniani, kwa kuwa duniani hapa ulishafanya kazi yako, ulishatenda matendo mema, hivyo unakwenda kupumzika somewhere huko. Wao hawaamini katika Mungu kabisa. Dini ya Ubudha hii wenyewe hawaamini katika Mungu kabisa. Wanaamini maisha ni mzunguko tu. Unakufa Ulaya, unazaliwa Afrika. Nafsi inatangatanga duniani mpaka pale nafsi yako itakapoacha uovu. Ikiacha uovu, basi nafsi yako itakwenda kutulia sehemu sahihi, lakini sio mbinguni, sijui motoni, paradiso. Ubudha wao hawaamini. Wanaamini kwamba wao maisha ni mzunguko. Leo Dastan Kamala nipo Tanzania hapa na sangarai sangarai we ni kidanja, naenda kuzaliwa huko nchini Marekani au Jamaica. Naishi huko pia ni kidanja, nazaliwa Zambia au China na kuwa Mchina au Mhindu. Huko pia naishi pia. Wanaamini kwamba wao maisha ni mzunguko. Ila ukishaishi ukafanya matendo mema ya safi, basi ukifa nafsi yako inakwenda kupumzika sehemu tulivu, unakula upepo tu, lakini sio mbinguni. Wao hawaamini katika Mungu. Nafasi ya nne, hao ni Wabudha hao, ambako kwa mujibu wa sensa wako na waumini ama wafuasi wapatao milioni 520 duniani kote. Dini yenye wafuasi wengi ambayo imeshika nafasi ya tatu ni dini ya Uhindu. Naam, Uhindu. Uhindu ni dini ya zamani ya Uhindi na inakadiriwa kuwa na zaidi ya wafuasi bilioni 1.2. Uhindu ni dini ya kale inayojulikana kwa utamaduni wake wa kipekee na itikadi mbalimbali, japo wengine wanasema sio dini bali ni mfumo tu wa maisha. Dini ya Uhindu inasisitiza imani katika Mungu mmoja, Mungu ambaye alitengeneza ulimwengu, Mungu ambaye ni Brahma mwenye vichwa vinne. Dini ya Uhindu inaamini katika Mungu ambaye ana vichwa vinne, Mungu ambaye alitengeneza ulimwengu, na Mungu wao anaitwa Brahma, Mungu mwenye vichwa vinne. Ni miungu mingi, na miungu hii minne kuna Vishnu, Shiva, Saraswati na wengineo. Na hawa miungu hawa wako na wake zao na watoto ambao ni miungu pia. Yaani hii miungu iko na wake na watoto, na hao wake na watoto na wao pia ni miungu. Dini hii inaamini katika karma, yaani matendo unayoyafanya sasa yatakurudia katika maisha mengine ukizaliwa upya. Yaani wewe leo hii umezaliwa upo zako Parakuyo ama huko Chitohori, ukawa unafanya matendo mabaya, wewe ni muovu kweli kweli, basi ukifa utazaliwa tena sehemu nyingine. Tabu ulizowapa wenzio na wewe pia utafanyiwa hivyo hivyo katika mwili mwingine. Hawa ni kama vile Wabudha, na wao wanaamini kwamba maisha ni mzunguko. Yaani leo utazaliwa China, ukifa basi nafsi yako itazaliwa kwenye umbo jingine huko Marekani. Wanaamini hivyo, maisha ni mzunguko. Leo uko Tanzania, kifa ukizaliwa uko zako Somalia au Kenya ama Marekani, wherever. Wanaamini kwamba maisha ni mzunguko. Yaani utazaliwa kisha utakufa na kuzaliwa tena kwenye mwili mwingine mpaka pale nafsi yako siku moja itaenda kutulia sehemu tulivu, basi hapo hautazaliwa tena. Wanaamini kwamba kila kitu kinapaswa kufanyika vile kimepangwa kufanyika. Mfano, simba yeye anatakiwa kuwinda wanyama, basi simba afanye hivyo. Mfalme yeye anapaswa kuongoza watu vizuri, basi mfalme anapaswa afanye hivyo. Endapo mpangilio huo wa maisha ukivurugika, basi jambo baya litatokea. Yaani kama ni simba yeye ameumbwa kula nyama, basi afanye hivyo. Asipofanya hivyo, tatizo hilo.
Wao wanaamini lazima maisha yafuate mfumo wake, yafuate mkondo wake. Labda simba akianza kula kachumbari, simba akianza kula mkaango badala ya kula nyasi, hilo tatizo. Wanasema hapo kuna shida. Labda mfalme akiacha kuongoza watu vizuri, akawa mtu mbaya, hapo kuna shida. Hiyo ni imani ya watu wa Wahindu. Wahindu, dini hii imeshika nafasi ya tatu kuwa na wafuasi wengi na iko na wafuasi wapatao bilioni 1.2 duniani kote. Nafasi ya pili imekamatwa na dini ya Uislamu. Uislamu una madhehebu kadhaa kama vile Suni na Shia. Inakadiriwa kuwa dini ya Uislamu ni dini yenye wafuasi zaidi ya bilioni 1.9. Uislamu ni dini inayomfuata Allah, yaani Mungu, kama muumba na mtawala wa ulimwengu. Na dini ya Uislamu inamfuata pia Muhammad kama mtume Mwenyezi Mungu wa mwisho. Imani ya Uislamu inategemea kitabu cha Quran ambacho ni neno la Mungu kwa Muhammad, na pia mafundisho ya hadithi ambayo ni maneno na vitendo vya Mtume Muhammad. Waislamu wanatakiwa kumtii Mwenyezi Mungu, kufuata mafundisho ya Quran, kushikilia maadili ya Kiislamu na kutekeleza sala za kila siku. Dini hii ya Uislamu inasisitiza umoja wa Mungu, haki, huruma na ukarimu kwa watu wote. Na dini hii inajumuisha mila na tamaduni mbalimbali kulingana na maeneo ya ulimwengu. Uislamu ni moja ya dini kubwa duniani na ina wafuasi wengi wanaojulikana kama Waislamu. Wanaamini katika kufa na kwenda kuhukumiwa kulingana na matendo yako, ambapo utaenda jehanamu au mbinguni, yaani motoni au peponi. Naam, Uislamu unaamini katika kufa na kwenda kuhukumiwa kulingana na matendo yako, na utakwenda jehanamu ama mbinguni. Uislamu iko nafasi ya pili, ni dini ambayo ina wafuasi wengi ikiwa na wafuasi zaidi ya bilioni 1.9 duniani kote. Dini ambayo inashika nafasi ya kwanza kuwa na wafuasi wengi duniani ni dini ya Ukristo. Ukristo unajumuisha madhehebu mbalimbali kama vile Wakatoliki, Waluteri, Waanglikana, Wapentekoste, Wasabato, Mashahidi wa Yehova na wengine wengi tu. Dini ya Ukristo inakadiriwa kuwa na zaidi ya wafuasi bilioni 2.3 duniani kote. Ukristo ni dini inayomfuata Yesu Kristo kama Mwokozi na Mwana wa Mungu. Imani ya Ukristo inategemea mafundisho ya Biblia ambayo inajumuisha Biblia Agano la Kale na Agano Jipya, na inafundisha upendo kwa Mungu na jirani. Inafundisha msamaha wa dhambi kupitia imani katika Yesu, na inafundisha uzima wa milele. Ukristo unajumuisha madhehebu mbalimbali na liturujia, na wafuasi wake wanafanya ibada, sala na kutekeleza maadili ya Kikristo katika maisha yao. Ukristo ni dini inayokuza maadili ya upendo, huruma na haki. Imetawala katika tamaduni na maisha ya mamilioni ya watu duniani kote. Wakristo wanaamini katika kufa kisha kwenda kuhukumiwa kulingana na matendo yako duniani, ambapo wenye matendo mema wataenda mbinguni na wenye matendo maovu watakwenda motoni. Ni kama vile tu Uislamu, na wenyewe pia wanaamini hivyo hivyo. Nimekusogezea listi ya dini 10 zenye wafuasi wengi duniani. Nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ni Ukristo yenye wafuasi bilioni 2.3. Nafasi ya pili ni Uislamu yenye wafuasi bilioni 1.9. Nafasi ya tatu ni dini ya Uhindu yenye wafuasi bilioni 1.2. Nafasi ya nne ni Ubudha yenye wafuasi wapatao milioni 520. Nafasi ya tano ni dini ya Sikhism yenye wafuasi milioni 30. Nafasi ya sita ni dini ya Judaism yenye wafuasi wapatao milioni 14 hadi milioni 15. Nafasi ya saba ni dini ya Bahai yenye wafuasi wapatao milioni 7. Nafasi ya nane ni dini ya Jainism yenye wafuasi milioni 4. Dini nafasi ya tisa ni dini ya Shinto toka kule nchini Japan, na nafasi ya 10 ni dini ya Taoism toka kule nchini China. Hii ni LISTI YA DINI 10 zenye wafuasi wengi duniani. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nami ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako, na kushukuru. Ubarikiwe sana. Bye bye.